Habari yako bwana, ewe mtazamaji wa ABELVIL TV the Island of Hot News ambaye umesubscribe. Leo katika makala COVID-19 na uvutaji wa sigara au kulevya, nataka tuzungumzie faida na hasara zake na uvumi ambao unaendelea na ukweli wake namna ulivyo. Lakini kabla tujaingia huko, nataka nimlete kwako dokta aliyegundua kwamba kunawa mikono kunapunguza hatari ya kuenea kwa magonjwa. Lakini baada ya ugunduzi wake alipelekwa hospitali ya afya ya akili, huku wataalamu wengi kipindi hicho walikataa utafiti wake. Huyo dokta alikuwa anaitwa Ignaz Semmelweis, ndiye namba moja kugundua suala la kunawa mikono hupunguza hatari ya kuenea kwa magonjwa. Pamoja na kuaminika kwamba ana matatizo ya akili baada ya kupimwa, leo ugunduzi wake unatumika kote, unaokoa dunia dhidi ya janga kubwa la corona au COVID-19. Walimwengu hawakuamini, lakini leo wanatumia ugunduzi wake. So walimwengu wakikuona hufai, usikate tamaa, endelea kuamini unachokiamini wewe. Ukitaka kufahamu Jamaika na uvumi unaoenea mitandaoni kuwa hakuna kesi za corona, kwa kuwa ni moja ya nchi zinazoongoza kwa kilimo na matumizi ya bangi. Mpaka sasa kesi zilizothibitishwa ni 19 na kifo kimoja kutokana na mlipuko wa corona nchini humo. Na nchi hiyo imepokea watumishi wa afya 140 kutoka Cuba wiki iliyopita, kwa mujibu wa waziri wa afya wa nchi hiyo Dr. Christopher Tufton, baada ya kuomba kuongezewa nguvu ili kubaini walioambukizwa zaidi na kudhibiti mlipuko nchini humo. Sio tu, hata Profesa Stanton Glantz, mkurugenzi wa kitengo cha uchunguzi, udhibiti na elimu juu ya tumbaku kutoka chuo kikuu cha California huko San Francisco, anaeleza pia mapafu ya mtu mvutaji yanashambuliwa na maambukizi, hali huwa ni hatari zaidi tofauti na mtu asiyevuta. Uvutaji huathiri mapafu katika kila ngazi, kwani huathiri ufanisi wa kinga ya mwili katika eneo ya pua kwa kudhoofisha vinyweleo au silia ambavyo husaidia kutoa hewa chafu nje. Hivyo uwezo wa juu wa kupambana na virusi hivi hushuka mno. Sio Profesa Stanford Glantz tu, bali hata Dr. Nora Volkow, mkurugenzi wa taasisi ya madawa ya kulevya Marekani, alisema kwamba jamii inapaswa kuwa chonjo juu ya uwezekano mkubwa wa virusi vya corona huathiri vikali zaidi watumiaji wa dawa za kulevya, kwa sababu COVID-19 hushambulia mapafu, hivyo uvutaji wa bangi, sigara, tumbaku na madawa ya kulevya wapo hatarini. Sasa kwako wewe ambaye unaangalia bila kusubscribe, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayokujitokeza ili usipitwe na makala za afya, simulizi za kusimua na hot news. Tuendelee kufuata kanuni za afya kujilinda dhidi ya corona.